Uliye na passport inua juu.
Whoever has the passport, lift it up.
Kila uliye na passport inua juu.
Whoever has passport, lift it up.
Na kama umeishaomba passport hujapata, utainua mkono wako.
If you have requested for the passport, you don't have it, you lift your hand.
Na wale ambao huna passport utaandika
And you who doesn't have the passport, you write in a paper.
kwenye kikaratasi kabla ya mwezi wa 9 kuisha, niwe nina passport tayari.
Before the month of September, to have the passport already.
Nataka kabla ya mwezi wa 9 kuisha niwe na passport tayari.
I want before the end of the month of September to have the passport ready.
Andika tu.
Just write.
Na wale ambao
And those whom you have passport, lift it up.
una passport inua juu. Wewe ambao una karatasi utainua juu pia.
You have a paper, you lift it up too.
Wewe mwenye passport, leo nakuachilia upako.
You with the passport. Today I release anointing.
Safari za kwenda nje zitafunguka.
The journeys to go outside the country will be open.
Utaenda kirahisi sana na kurudi kirahisi sana.
You'll go in an easy way and you'll come back in an easy way.
Na utafanikiwa, utaenda na kurudi.
And you'll prosper going and coming back.
Shakarabaraba. Hakuna sababu ya kuwa na passport umeikalisha ndani.
There is no reason of having a passport and you make it.
Lazima uwe na safari.
You must have
Safari za mafanikio, sio safari za hasara.
the journey. Journeys of prosperity. No journeys of loss.
Sisi hatunaga hasara.
We don't have loss.
Hakuna hasara kwenye maisha yetu.
There is no loss in our lives.
Hakuna kufeli kwenye maisha yetu.
There is no failing in our lives.
Hakuna kurudi nyuma.
There is no reversing.
Tutaenda mbele kwa jina la Yesu.
We'll move forward in the name of Jesus.
Inua juu passport yako.
Lift up your passport.
Wewe mwenye passport sema kwa jina la Yesu.
You with the passport, say in the name of Jesus.
Kama umesahau nyumbani passport yako au kujua, inua mkono wako wa kulia juu.
If you've forgotten home your passport or you did not know, lift up your right hand.
Sema Baba, kwa jina la Yesu,
Baba, kwa jina la Yesu,
Say, Father, in the name of Jesus,
nimeinua passport yangu.
I am lifting my passport.
nimeinua passport yangu.
Ninaamini mkono wako.
I believe in your hand.
Ninaamini mkono wako, ninaamini
Ninaamini nguvu zako.
I believe in your power.
nguvu zako,
Ninaamini
I believe
ninaamini ninayo
ninayo kwa makusudi,
I have it for a purpose.
kwa
na ninayo ili nivuke mipaka,
na ninayo ili nivuke mipaka,
And I have it to cross borders.
mipaka ya Afrika na nje ya Afrika.
Borders of Africa and outside Africa.
mipaka ya Afrika na nje ya Afrika.
Nitavuka kirahisi
I'll cross them
Nitavuka kirahisi,
na nitakwenda nchi mbalimbali ninayotaka
easily. And I'll go different
nitakwenda nchi mbalimbali ninayotaka
kwa jina la Yesu Kristo.
countries as I desire. In the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa habari
Kwa habari ya kazi, kwa habari ya
Concerning jobs,
ya kazi,
biashara,
concerning business,
kwa habari ya biashara,
kwa habari ya mafanikio,
concerning prosperity.
kwa habari ya mafanikio, kwa
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
jina la Yesu Kristo.
Inua juu, sema ninavunja
Say, I break
Ninavunja
roho zote
all the spirits
roho zote za
za kifamilia
of family
kifamilia
zinazozingira watu na
that surrounds people
zinazozingira watu na ukuta
ukuta uliojengwa na
with the wall that is built,
uliojengwa na
madhabahu zao,
with their altars.
madhabahu zao, mimi
mimi ninazivunja.
I break them.
ninazivunja.
Ninavunja huo ukuta,
I break that altar.
Ninavunja huo ukuta,
ninavuka mipaka,
I break that wall and I cross
ninavuka mipaka,
ninavuka kabla ya kuvuka,
borders.
ninavuka kabla ya kuvuka,
I cross before I cross.
ninavuka kabla ya kuvuka,
I cross before I cross.
ninavuka kabla ya kuvuka,
ninavuka leo,
I am crossing
ninavuka leo,
na kisha nikitoka hapa
today. And after I leave
na kisha
ni
here,
nikitoka hapa njia
njia zimefunguka,
ways are open.
zimefunguka,
nitavuka kirahisi,
I'll cross easily.
nitavuka kirahisi,
nitaenda nje kirahisi,
I'm going outside the country easily.
nitaenda nje kirahisi,
nitafanya biashara ya kimataifa kirahisi,
I'll do
nitafanya biashara kimataifa
kwa
international business easily.
kirahisi, kwa
jina la Yesu aliye hai.
In the name of the living Jesus.
jina la Yesu aliye hai.
Naangusha hizo madhabahu,
I pull down those altars.
Naangusha hizo madhabahu,
naangusha ukuta wa familia,
I pull down the wall of the
naangusha ukuta wa familia,
naangusha kwa jina la Yesu.
family. I pull it down in the name of
naangusha kwa jina la Yesu,
Angusha kila ukuta,
Jesus. Pull down every wall.
kwa jina la Yesu Kristo. Ninaangusha kila ukuta, kila roho ya
Katika jina la Yesu. Naangusha
angusha kila ukuta
kila roho ya mikuta, jina la Yesu Kristo, kila kuta za
unaozuia mimi nisiende. Katika
katika jina la Yesu.
familia.
In the name of Jesus.
Amen.
Inua mikono yako miwili juu,
Yes.
Raise up your two hands.
sema Baba,
Say, Father,
Baba,
asante
asante
thank you
kwa upako wako,
kwa upako wako,
for your anointing,
kwa neema yako.
kwa neema yako.
for your grace.
Ninapokea kibali,
I receive favor.
Ninapokea kibali,
ninapokea neema,
I receive grace.
ninapokea neema,
ninapokea kuinuliwa.
I receive being lifted.
ninapokea kuinuliwa.
Nyota yangu itang'aa,
Nyota yangu itang'aa,
My star will shine.
maisha yangu yatang'aa
maisha yangu yatang'aa
My life will shine.
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Inua juu passport yako.
Lift up your passport.
Pale ulipochukua mafuta kwanza, nataka kufanya kitu.
Where you are, take oil first. I want you to do something.
Chukua mafuta, inua juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta haya.
Father, I thank you for the oil.
Nayaweka wakfu kwa ajili ya upako ya kuvuka mipaka, upako wa kusafiri na kuvuka mipaka kirahisi, upako wa kufanya mambo makubwa kibiashara, biashara za kimataifa, upako wa kuvuka mipaka kwa vipaji vya kimataifa, upako wa kuvuka mipaka kwa kazi za kimataifa, upako wa kuvuka Kuvuka mipaka kwa ndoa za kimataifa, upako wa kuvuka mipaka, nyota zao zikang'aa, marafiki wa kimataifa katika jina la Yesu.
I consecrate them for the anointing to cross borders. Anointing of traveling and cross borders easily. Anointing of doing great things in business. International businesses. Anointing of crossing borders with international gifts. Anointing of crossing borders with the work international. The anointing of crossing borders with international marriages. Anointing of crossing borders. May their stars shine. Our international friends. In the name of Jesus.
Mafuta apokea upako in Jesus name.
All receive anointing. Kwa jina la Yesu.
Amen. Shusha, fungua,
Take it down and open it.
gusa kidogo mafuta hayo. Kama na karatasi utaligusa.
If you have the paper, you'll touch it.
Passport usiguse ndani, kidogo tu. Tafadhali usiroanishe passport yako. Gusa tu kwenye kidole chako, gusa kwenye passport yako kwa nje tu kidogo tu. Kwa nje, sio ndani. Inua juu kidogo tu. Iguse tu kidogo. Inua juu.
Lift it up.
Sema kwa jina la Yesu, nimepokea upako.
In the name of Jesus, I receive anointing.
Nitavuka mipaka kirahisi sana.
I'll cross borders easily.
Nitaingia nchi za watu kirahisi sana.
I will enter into people's country in an easy way.
Nitaingia mataifa ya kila aina na nitachukua utajiri wao, kwa maana nimepewa hiyo nguvu.
I will enter into nations of every kind. And I'll take my riches. For I'm given that power.
Nitachukua utajiri wao kwa jina la Yesu Kristo.
I will take their riches. In the name of Jesus Christ.
Nitabeba mafanikio yao kwa jina la Yesu Kristo.
I'll carry their prosperity. In the name of Jesus Christ.
Ninateka mateka utajiri wao, ninateka mateka mafanikio yao katika jina la Yesu.
I'm taking captive their riches. I'm taking captive their prosperity. In the name of Jesus.
Ninateka mateka vyeo vyao, nateka mateka kazi zao katika jina la Yesu Kristo.
I take captive their titles. I take captive their job. In the name of Jesus Christ.
Ni mafanikio yangu, ni kazi zangu, ni vyeo vyangu kwa jina la Yesu.
They are my prosperity. They are my job. They are my titles. In the name of Jesus.
Nateka mateka kila mahali.
I take captive everywhere.
Inua juu na uitike amen.
Lift it up and say amen.
Pokea baraka za kuvuka mipaka kirahisi kuanzia saa hii ninapozungumza.
Receive blessing of crossing border easily. From now as I speak, receive anointing of crossing borders.
Pokea upako wa kuvuka mipaka. Nimekuachilia mafuta ya upako.
I've released to you anointing oil.
Utavuka mipaka ya kitaifa na kimataifa.
Your cross borders internationally and nationally.
Utavuka mipaka ya bara la Afrika.
Your cross borders of Africa continent.
Utavuka mipaka ya mabara mbalimbali.
Your cross border of different continents.
Utavuka mipaka kibiashara.
Your cross borders in business.
Utavuka mipaka kihuduma.
Your cross borders in ministry.
Utavuka mipaka kwa vipawa vya aina mbalimbali, vipaji vya aina mbalimbali.
Your cross borders in different gifts. Different gifts.
Utavuka mipaka kiuchumi.
Your cross borders in economy.
Utavuka mipaka kwa habari ya kazi.
Your cross borders concerning jobs.
Utavuka mipaka ya kuoa au kuolewa.
Your cross borders concerning marrying or being married.
Utavuka mipaka yote waliokuwa na kuvuzuia.
You cross all the borders that they were stopping you
Mipaka ya kimataifa kuolewa au kuoa.
to marry or be married.
Mipaka ya kimataifa katika biashara.
Our borders in internationally.
Connection za kimataifa kibiashara.
Connection internationally.
Na kuunganisha na watu sahihi.
I connect you with the right people.
Na kuunganisha na mataifa mbalimbali.
I connect you with different nations in economy, business, job, marriage, friends, ministry.
Kiuchumi, biashara, kazi, ndoa, marafiki, kihuduma. Mighty name of Jesus.
Katika jina lenye uweza la Yesu.
Amen.
Mighty name of Jesus.
Katika jina lenye uweza la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Katika jina lenye uweza la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.